Serikali ya Watanzania tunataka tutambue kwamba, nataka nitawarudisha miaka ya nyuma kidogo, miaka ya nyuma kidogo, miaka ya nyuma kidogo. Wakati ule tulipompiga Idi Amin, tuliposhinda sasa, niliwahi kuambia na leo nitazungumza hilo waelewe hivyo kwamba nchi yetu baada ya kumpiga nduri Idi Amin tumeingia katika baa la njaa. Niliwahi kusema hivi, niliwahi kusema. Kimsingi jambo la lishe kwenye nchi yetu ni jambo la msingi sana. Nataka Tanzania ijue na dunia hiyo watambue hilo katika viongozi katika serikali yao. Sasa jambo la lishe kwenye nchi yetu ni jambo la msingi sana. Tunataka Tanzania ijue na dunia ijue hivyo. Maana kuna watu wanakaja kuzungumza.
Mpe mkono huyo, mpe mkono huyo.
Asante sana binti yangu Buliani, asante sana. Na nadhani hata kijana wangu Andengeni naye atakuja tu. Kwa hiyo tunataka waelewe hivyo. Niliwahi kuzungumza swala la lishe katika nchi hii ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu sana. Nataka niwapongeze Wizara ya Afya kwa utendaji wao mzuri wa kazi. Nataka wajue hivyo Watanzania waelewe. Kwa hivyo tuliwaeleza Watanzania nchi yetu ya Tanzania, asante sana.
Makofi kwa mgeni rasmi.
Nchi yetu ya Tanzania tunao wajibu wa kuthamini jambo la lishe katika nchi yetu. Tunataka dunia ijue na marafiki zetu watambue hilo, waelewe hivyo katika Tanzania yetu. Kwa hivyo niwapongeze sana viongozi wa serikali. Mimi nilipoendesha nchi hii mwaka 61, wakati nchi yetu ilipopata uhuru, nchi ya Tanganyika ilipopata uhuru, nilipoendesha nchi hii nilimwachia Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akaja, baadaye akaja akamwachia Mzee Mkapa. Kwa hiyo lengo na dhumuni kubwa nilitaka nchi hii ni iwe nchi yenye viwango vya juu na nchi yetu isiwe nchi ambayo Watanzania wanalia njaa. Nilisema hili jambo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo waelewe hivyo kabla Watanzania waelewe hivyo katika serikali. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Kwa ufupi sana, kuna kiongozi mwingine hapa wa serikali alikuwa na machache ya kuzungumza.
Wakati haya yakiendelea sasa, tulikwenda kumsikiliza mheshimiwa si mwingine wa chama cha upinzani, Mheshimiwa Halima Mdee alikuwa na haya. Tumsikie Halima Mdee alieleza.
Asante sana mheshimiwa. Mimi nataka niwaeleze na niwashukuru na niseme asanteni sana kwa kuweza kunialika. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, naomba tukasie viongozi wengine walikuwa na machache.
Mara baada ya kumsikia kiongozi huyo, sasa tulikwenda kumsikiliza si mwingine hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunamuomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Dr. Magufuli alikuwa na haya, tumsikie alieleza kwa ufupi.
Mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Nataka niwaeleze Watanzania, mimi wakati mnanichagua, mlinichagua kwa ajili ya kuja kuchapa kazi, sikuja kupendwa. Kwa hiyo hata wakinichukia wale waliozoea kupiga dili, waacheni wanichukie, kwa sababu akinipenda mke wangu Janet inatosha. Na siku hizi nchi yetu inakwenda mbele, vijana wameweza kuthaminika sana. Nimemwona mkuu wa wilaya kijana mdogo ambaye muda fulani alikuwa mkuu wa wilaya ya Iramba, lakini akaaminika tena akaletwa hapa. Yaya na Wanda, nakuomba uje hapa hapa. Na Wanda nakufahamu vizuri mno.
Kuliko wewe unavyojijua. Lakini nataka nikueleza mkuu wa mkoa wa Tabora, najua una wakuu wa wilaya wengi watendaji kazi wazuri, lakini unatakiwa ujisifie sana kuwa na gawanda. Huyu mtani wangu ni Makonde huyu. Wakuu wa wilaya ya Tabora oye!
Oye!
Wakuu wa wilaya safi! Tobias Andengenye mkuu wa mkoa wa Kigoma oye! Andengenye, wewe ni wa tofauti mno, na mimi wala sijuti kukuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa. Ndugu zangu, sitaki niwe mzungumzaji sana, kwa sababu saa zingine naweza nikazungumza nikazungumza mpaka asubuhi, alafu mkasema huyu mzee. Kwa hiyo baada ya kutamka haya, ndugu zangu, niwashukuru na niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana Watanzania wenzangu.